Mambo vipi internet? Ya, nadhani umesikia kuwa Marekani inamalizia mchakato wa kutuma mifumo yake ya kisasa zaidi ya ulinzi wa anga Patriot Ukraine. Na Putin hajafurahishwa na hili kabisa. Lakini mtu anaweza jiuliza, hizi Patriot ni nini? Na je, itabadilisha hali ya vita Ukraine? Sababu Zelensky amekuwa akiiomba kwa muda mrefu sasa. Patriot ni mfumo wa kulinda anga unaotengenezwa na Marekani. Unaweza lipua drones, helikopta, makombora aina yote, cruise missile au ballistic. Na hii Patriot yenyewe inatumia makombora yanaitwa MIM au MIM 104 na inabebwa na launcher, inaweza beba haya makombora manne. MIM 104 zinakuja na aina tofauti tofauti. Kuna aina A, B, C na D. Lakini haya makombora hadi kufikia target yake yanaongozwa na rada. Na rada inayotumia hii Patriot ni MPQ 53. Japokuwa ipo nyingine ambayo inaitwa MPQ 64, hii ni mpya. Na betri moja ya Patriot hapa na maisha rada inaweza ongoza launcher hadi 8. Na Patriot ilipata umaarufu wake miaka 90 kwenye Gulf War Iraq. Ilifanikiwa kuzuia makombora mengi ya Scud yaliyorushwa na Iraq. Lakini mwaka 2018 ilifeli pakubwa baada ya kushindwa kuzuia kombora la Scud la Wahuthi. Yani kama siku hiyo ilikuwa imelala. Sasa hii mifumo kupelekwa Ukraine, je, itafanya mabadiliko yoyote kwenye hii vita? Ukraine wamekuwa wakiomba hii mifumo toka mwaka 2020, inamaanisha wanajua umuhimu wake. Sasa hivi Russia imekuwa ikishambulia miundombinu ya umeme ya Ukraine kwa kutumia drones na makombora aina mbalimbali. Patriot itaweka ulinzi kwenye hii miundombinu ikishirikiana na air defense nyingine ambayo ipo Ukraine, S-300, ambazo Ukraine tayari wanazo hizi. Lakini US wanasema watatuma betri moja tu ya hii Patriot, na mimi sidhani kama inatosha kulinda miundombinu yote ya Ukraine. Na swali lingine ni vipi kuhusu ufanisi wa huu mfumo? Je, utaweza kuzuia hili kombora hatari la Urusi Iskander M au drone za Shahed 136? Lakini Urusi inaonekana pia na yenyewe imetishiwa na huu mfumo, sababu imesema lengo lao kubwa huu mfumo ukifika Ukraine utakuwa ni kushambulia. Sasa mtu anaweza jiuliza watawezaje kushambulia huu mfumo na huu ni mfumo wa kujilinda na makombora? Yeah, kuna kombora moja linaitwa anti-radiation. Haya ni aina ya makombora ambayo kazi yake ni kufuata frequency ambazo zinatokana na rada hadi pale zilipo na kulipuka na rada. Sasa Russia wana kombora kama hili KH-58 linaweza likafanya hii kazi. Kwa hiyo linaweza likafuata frequency za rada zinazotoka kwenye hii rada ya MPQ 53 na kuilipua. Lakini mfumo kama wa Patriot wenyewe una design ya kujilinda, unaweza ukapunguza kiwango au nguvu ya mionzi inayoachia kutoka kwenye rada zake. Kwa hiyo kombora kama hili linaweza lisiione kabisa. Mimi nadhani tusubiri tuone jinsi huu mfumo wa Patriot utakavyobadilisha mambo Ukraine. Usisahau kusubscribe.